Unaweza kusema hii weekend ya sasa hivi ilikuwa nzuri kwa Diamond Platnumz pamoja na Nandy ambao walialikwa kutumbuiza kwenye harusi ya mtoto wa kigogo wa Mombasa huko nchini Kenya, ambako ilihudhuriwa na rais wa nchi hiyo William Ruto. Wawili hao walianika wazi kiasi ambacho walilipwa, ambapo Diamond Platnumz alisema alichuma dola milioni 1 sawa sawa na bilioni 2.35, na Nandy kwa upande wake yeye huyu hapo ambaye alivuta kiasi cha dola 350K ambazo ni sawasawa na milioni 827 za Kitanzania. Sasa Diamond Platnumz, hii story ililetwa hapa kupitia VOT Media YouTube, lakini leo hii nakuletea hii hapa ya mwanadada Nandy, ambapo maswali mengi kwa mashabiki walikuwa wakijiuliza, je, kulikuwa kuna ulazima kwa wawili hawa kuanika hadharani kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kimelipwa? Sasa Nandy utakumbuka jana aliposti picha akiwa amevaa gauni fulani hivi, hilo hapo limependeza, akaandika wedding performer Mombasa. Hiyo ni clip ya kwanza hapo, lakini ya pili ni hizi picha ambazo alikuwa tayari alikuwa amefika, na comment zilikuwa ni nyingi sana, na miongoni mwa hiyo comment ni pamoja na comment ya mume wake Billnass Baba Naya, ambapo yeye akaandika narudi Tanzania maana nasikia umevunja kikoba, akaweka emoji anacheka. Alafu akaendelea, ila wapare hivi katika milioni 800 hata 6,000 sipati, akaweka emoji ya kiulizo. Sasa comment ni kwamba Nandy amependeza siku ya jana na anavutia. Clip nyingine hii hapo ambayo comment ni nyingi sana, watu wengi wanaonekana kumheshimu na penda vile ambavyo alikuwa amevalia, na hiyo clip unaona Nandy amepokelewa na anafurahiwa, anatabasamiwa, watu wengine wanampiga picha, wanataka kujisnap naye. So utakumbuka ni muda kidogo umepita huko nchini Kenya, kulikuwa kuna sakata kubwa la kumuhusu Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul, ambaye Willy Paul sasa hivi bwana yupo kwenye trend baada ya kukataa kile kiasi ambacho Diamond Platnumz amelipwa kwenye shughuli. Sasa kupitia Insta story yake ameandika, ameishare hiyo hapo, ameandika 12M cash, dola moja ambayo dola milioni 1, akaweka kiulizo ni uongo. Yani ameweka hicho kiasi hapo na kusema kwamba ni uongo. Hiki ni kiasi ambacho Diamond Platnumz amekiweka wazi kulipwa kuperform kwenye ile shughuli. So Willy Paul na yeye anakuja anasema kwamba Diamond Platnumz ni muongo. Though kutoka Tanzania Diamond pamoja na Nandy walialikwa kwenda kuperform harusi na hawajalipwa kinyonge. Kwa mujibu wao inasemekana kwamba wamelipwa kiasi cha pesa ndefu sana. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Je, ni kweli au ni uongo? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mna